Rubaba TV.
Ni mara ngapi ulishawahi kuconnect au kutumia wifi ya bure? Sasa kama wewe ni mdau au ni mtu ambaye unapenda kufanya hivyo, na kushauri ni vyema uache pale, hususan pale unapokuwa unafanya mambo ya muhimu zaidi. Kwa mfano, unapokuwa unafanya miamala ya kibenki au mambo yoyote yale ambayo yanaweza kuwa ni muhimu, basi sio vizuri kuconnect na wifi ya bure ambayo ufahamu chanzo chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia wifi ya bure mtu anaweza akaiba taarifa zako, mtu anaweza akakuibia fedha kwenye akaunti zako za benki pamoja na simu, na anaweza akafanya mambo mengi kupitia wifi internet. Kuna njia mpya ambayo hizi siku za karibuni imekuwa ikitumika sana, na hiyo njia kitaalamu inaitwa man in the middle, au Kiswahili tunaweza tukaiita mtu kati. Sasa hii njia inakuwaje? Hii njia ni kwamba huyu haka anaingilia katikati baina ya pande mbili ambazo zinawasiliana. Kwa mfano, wewe una simu yako na unataka kuaccess website fulani. Sasa huyu haka anakuwa katikati au anakuwa mtu kati ambaye aweze kufanyikiwa azima yake ya kuweza kukuibia taarifa au fedha au chochote kile kwa njia hii ambayo tunaita man in the middle au mtu kati. Hatua ya kwanza anayoifanya ni lazima aingilie mfumo au aingilie mawasiliano baina ya hizo pande mbili. Na kuna njia nyingi nyingi ambazo huyu haka anaweza akatumia kuweza kuingilia. Kwa mfano, kuna njia inaitwa ARP spoofing ambapo anatuma taarifa za uongo kwa ajili ya kuweza kucapture. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo inaitwa DNS spoofing. Pia hiyo ni njia nyingine ambayo huyu haka anaweza akaitumia. Lakini leo tutaizungumzia hasa upande wa wifi bandia au kitaalamu inaitwa evil twin. Cha kwanza anachokifanya, anatengeneza wifi bandia ambayo inafanana kabisa na wifi fulani. Kwa mfano, labda upo katika eneo la airport, na katika airport pale labda kuna free wifi, na ile free wifi labda inaitwa airport, labda na password inaitwa 12345 mpaka 8. Sasa huyu haka anafanyeje? Sasa anachokifanya pia anatengeneza, anakuwa na wifi ambayo inafanana kabisa na hiyo wifi ya ambayo unataka kuiaccess. Kwa mfano labda wifi ya ukweli inaitwa airport. Yeye anaweza akaita labda airport 1 ambayo ni ngumu mtu kuweza kusanuka, na akaweka password ambayo ni the same na ile ambayo inafanana. Kwa hiyo wewe sasa mtumiaji unapokuwa unaingia ni ngumu sana kuweza kutambua kwamba hii ni wifi ya uongo na hii ni wifi ya ukweli. Na hiyo ndio mbinu ya kwanza ambayo huyu haka anaweza kufanikiwa sasa kuweza kuwa mtu kati baina ya wewe pamoja na hiyo website au chochote ambacho unawasiliana nacho. Sasa baada ya kuingilia mawasiliano, hatua ya pili au kitu cha pili ambacho anakifanya huyu haka ni kuweza kunasa na kuweza kuzichambua data na kuweza kuchukua zile data ambazo ni muhimu au ana mahitaji nazo kwa ajili ya kuweza kuendelea kufanya shughuli zake. Sasa anawezaje kufanya hiki kitu? Kwanza kuna kitu kinaitwa pocket sniffing. Hiki ni kitendo ambacho baada ya kuinterfere mawasiliano wa Wireshark ambayo uwezo wa kucapture zile data muhimu kama vile URL ambazo website tunatembelea, kama zile taarifa binafsi, majina, taarifa za email na vitu kama hivyo, lakini pia cookies ambazo unakuwa unazitumia. Kitu ambacho hapa ni cha muhimu ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba kama website au chochote ambacho unakiaccess kina protocol ya HTTP, huyu haka anaweza akazipata taarifa zako kama plain text bila shida yoyote. Lakini kama kuna website ambayo unaiaccess inaanza na HTTPS, kidogo inampa usumbufu, kwa hiyo inampa kazi nyingine ya huyu haka kuweza kuzitafsiri hizi data kuwa katika taarifa ambazo anaweza akazitumia, kwa sababu kidogo HTTPS iko protected, hii HTTP inakuwa haiko protected salama. Sasa hatua ya pili au kitu cha pili kinaitwa SLL stripping.
Na hiki ni kitu gani ambacho kinafanyika? Ni pale ambapo unakuta kama nilivyosema, kunakuta website nyingine ziko protected zinatumia HTTPS. Kwa hiyo ni kazi ya huyu hacker sasa, anachokifanya ni kuweza kuchange bila wewe kujua na kuweza kurahisisha yeye kuweza kuzipata hizi data zake. Kwa mfano labda unataka kuingia website labda ya benki fulani. Badala ya kuingia kwa HTTPS, yule hacker ana uwezo wa kuchange ghafla bila wewe kujua, na ukajikuta umeingia kwa na ameweza kuzidaka taarifa zako zote kwa urahisi na akaweza kuzitumia kwa urahisi zaidi. Kitu kingine anachokifanya sasa ni kuweza kubadilisha haya mawasiliano. Kwa maana kwamba anaweza kufanya kitu, anaweza akatuma malicious data au malicious codes katika device yako, na hii itakuwa inampa taarifa hata wewe ukiwa haupo au ukiwa mbali, basi akaendelea kupata taarifa zako kama wewe unavyozipata. Kwa hiyo akawa na uwezo wa kupata taarifa zako zote. Lakini kitu kingine anaweza akafanya labda kubadilisha mawasiliano au taarifa au mwelekeo wa taarifa. Hatua ya mwisho au hatua ya nne ambayo anaweza akafanya sasa ni kuweza kuziunganisha zile taarifa au kuziunganisha data na kuweza kuzitumia. Kwa mfano anaweza akachukua hizi login details, akajua password, akajua username na akaweza kuingia katika akaunti zako. Anaweza akatumia akapata personal information, kwa mfano majina, namba ya NIDA, emails na vitu kama hivyo. Na mwisho siku anaweza akafanya utapeli kwa kutumia jina lako. Kwa mfano anaweza akachukua accounts mbalimbali. Kwa mfano ushawahi kusikia wasanii au celebrities mbalimbali wanalalamika kwamba wameibiwa accounts za Facebook, TikTok na kadhalika, Instagram. Kwa mfano akachukua taarifa zako za kibenki, majina, akachukua password, akachukua cards number na vitu vingine ambavyo kwa namna moja au nyingine vitaweza kukuathiri moja kwa moja. Sasa ni hicho tu ambacho nitaka kuelekeza, lakini sasa nini ufanye ili uweze kujiepusha au uweze kujikinga na matatizo kama haya? Kwanza, kitu cha kwanza kama nilichosema ni lazima uhakikishe pale unapokuwa una access website, hakikisha kagua inaanza na HTTPS, na kama haianzi na HTTPS basi usiaccess hiyo website kwa sababu kuna asilimia 99 isiwe ni salama. Kwa hiyo hakikisha website yoyote ambayo unaanza basi iwe inaanza hivyo. Lakini mara nyingine pia ni kutumia VPN, kwa sababu unapokuwa unatumia VPN pia inasaidia saa nyingine kuweza kuweka ugumu katika kupata taarifa zako moja kwa moja. Lakini kitu kingine ni kutumia two factor authentication au ulinzi wa ziada. Pia inaweza ikasaidia sana katika kuhakikisha wewe pia unajilinda kwenye hilo. Lakini pia mwisho, hakikisha utumii wifi za bure ambazo ufahamu source yake au umekuta tu na unapokuwa unatumia, basi hakikisha utumie wifi ya bure ambayo hujui. Lakini pia unapokuwa unatumia wifi za bure, make sure una uhakika au ufanyi taarifa zile ambazo au ufanyi vile vitu ambavyo ni vya msingi sana. Hiyo itakusaidia sana kuweza kuepuka kuweza kuingiliwa.